Naomba nisikilize ndugu yangu, sawa? Najua huwezi kuniangusha. Kuna mchongo nataka ukanifanyie. Yule mtoto wangu mdogo namfahamu nafikiri. Sasa yule dogo kulikuwa na vurugu vuruma, yani kulikuwa na kunyang'anyana nyang'anyana na familia yake na Lupyana. Wamemchukua yule mtoto. Maanake yupo kwa kina familia ya Lupyana. Sasa mimi ninachotaka uende ukaniibie yule mtoto, umlete kwangu.
Je, hapo mbona kama pagumu hapo?
Naomba nisikilize, hamna uzito wowote, mimi nakuaminia wewe unaweza. Wewe fanya namna yako unavyojua wewe. Nenda kamuibe yule mtoto uniletee kwangu.
Ah, unajua issue sio kuweza. Mimi napiga madili. Yaani mimi madili kama hayo wanapiga sana. Tena mtu akizingatia maokoto fresh. Ila sasa ubao unakuja hivi. Wale wakina Lupyana mimi wananifahamu. Yaani tunafahamiana kama vile ambavyo mimi nakufahamu wewe na wao hivyo hivyo.
Labda nikwambie tu, pale anakaa kakake na mabinti wawili, lakini kakao hakai ndani, yani hashindi pale, muda wote yupo kwenye mishemishe zake. Kwa hiyo ukienda pale na mimi labda utakao kuta ni wale mabinti, wewe wale unaweza kawazidi akili, sijui unanielewa? Wewe wale hawakushindi akili wale.
Hiyo ngumu mwanangu. Yaani naona kabisa huo ni mtego mzee wangu unanipa. Yaani naona kabisa huo ni mtego. Hela mzee.
Nataka unifanyie kazi yangu, nataka unifanyie kazi.
Imeisha.
Najua hutoniangusha.
Imeisha mzee.
Jioni namtaka mtoto. Yaani ukiniletea tu mtoto na kuongezea zaidi ya hiyo.
Umeroga. Yaani hapo mwanangu ushaniroga.
Nakuamini. Sitaki ajue mtu yoyote, sitaki akuone mtu yoyote.
Mbunda, yaani hapo usharoga. Masayo matano.
Ukimpata nipigie simu.
Au sio? Baridi. Baridi Mbunda.
Gunda. Gunda.
Oi.
Oh.
Ah, Chidi. Karibu bwana.
Asante sana. Adimu sana.
Ah, mimi nipo.
Ah, upo wapi? Skani uonekani, nyumbani nimefika kule nimesikia umehama.
Ah. Pale nilitoka, unajua nilikuwa na mitikasi hivi na wife. Nimeamua kumwacha pale, mimi nimetoka.
Ah. Sawa.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu. Unajua changamoto zikizidi hizi, ili uepukane nazo. Ila unajua ndugu yangu, unajua siku ile tulikutana na Blaza Tony pale. Kiukweli mimi nilipata sintofahamu. Nikasema kwa vile wewe ndugu yangu nitakutafuta ndio nifanyeje? Tuzungumze. Unajua siku ile nimekutana na Blaza Tony hata salamu hakuna. Unajua Blaza Tony ni mtu mmoja mpole sana, mstaarabu, alafu yaani mpaka unamuona anafikia hatua ile ya kung'aka kama vile, mimi nilishangaa, yaani imekuwaje ni mpaka anakung'akia kama vitu kama vile yani.
Ni kawaida tu, unajua binadamu huwa mnatofautiana, kwa hiyo ni kawaida tu, lakini yalishaisha, hamna chochote kile kikubwa.
Sawa. Ila ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Kama umemkosea Blaza Tony, mfuate kama ombe msamaha. Maana yule mshikaji sio mtu mzuri hata kidogo. Narudia tena. Kama umemkosea Blaza Tony, kamfuate na umuombe msamaha. Yule mshikaji sio mtu mzuri hata kidogo. Basi ndugu yangu mimi nikuache bwana.
Sawa, karibu.
Baridi kaka.
Baadaye basi.
Poa.
Welema. Welema. Mtoto uko wapi? Nakuulizana mtoto uko wapi? Yaani dakika 2 tu nimekuachia hapa sasa hivi hayupo. Ah, wewe Rema cha masiala. Wewe unadhani kaka nitamuelezaje? Wewe unajua kaka nitamuelezaje? Mtoto kaenda wapi sasa hivi? Dakika 5 tu nimetoka nimeingia ndani mtoto hayupo. Afu ona mambo kijinga kama nini wewe? Nenda wapi? Mungu wangu, wewe unaona unanitafutia kesi wewe. Hebu tafutia huko, angalia huko.
Hello.
Mbonda.
Ah, Bwana Sule niambie.
Kama kawaida vipi mzee?
Safi.
Kama kawaida mzee wa maokoto. Dili kama ilivyopangwa, yani mission complete. Mzigo ninao kaka.
Ushampata mtoto?
Yaani hapa nakwambia niko naye.
Sasa nisikilize, sawa eh?
Aha.
Naomba uje naye kule bondeni.
Ah.
Kuwa makini tu kwenye njia unazopiga.
Yaani umakini ulikuwepo toka naenda kumfuata kaka.
Sasa hivi mimi utanikuta huko.
Basi haina shida.
Ni hapo.
Nipo na Kende, Kende. Wewe ni hela yangu Kende. Poa, vipi tena hapo?
Toka ndani. Kwa unataka kuingia kwenye matatizo yasiyokuhusu.
Kivipi?
Naomba toa mtoto. Toa mtoto babu. Ole wako. Nimkuta na jeraha huyo. Au na kitu chochote ambacho kinaweza kumdhuru. Nitakutafuna ukiwa unapumua.
Usinitishe mzee.
Ah.
Yaani usinitishe kabisa. Alafu mimi sio kama yule.
Ah. Unataka vita, si ndio?
Sijui.
Sule. Mbona tamaa wewe?
Wewe hujui hela?
Sijui hela ndio hivi. Sule utakuja kufa vibaya ndugu yangu nakwambia.
Nakufa vibaya
Utakuja kufa vibaya ndugu yangu. Tafuta hela, hela itafutu hivyo brother. Toka siku kwanza nishakwambia hela itafutu hivyo. Utakuja kufa vibaya ndugu yangu.
Wewe unakula kwenu.
Nakula kwetu si ndio eh? Sasa mimi nakula kwetu, lakini nakwambia kitu kimoja. Yatakuja kukutokea pwani mpozo.
Wewe hujui hela.
Ah sawa. Unaijua hela endelevu hivyo.
Wewe vipi babu?
Wa dereva.
Mtu mweusi leo nyeusi sijui upoje babu.
Alafu wewe kuwa makini na udereva wako.
Babu vipi? Wewe si umetaka mtoto wako, shapa mtoto wako tena kelele za nini? Kuwa au sio? Nakupa mimi. Ngoja kuwa mtoto wa mama wewe.
Kurusumu.
Wewe. Wewe nilikwambiaje kuhusu mtoto?
Kaka, nimwache tu nje kwa dakika 5, alikuwa amelala na huyo hapa.
Wewe.
Mwenyeji.
Ah, Blaza Tony. Ah, Blaza Tony. Blaza Tony.
Tusamehe.
Blaza Tony, hebu mwache. Mwache. Hebu mshike.
Wewe. Toka.
Blaza Tony.
Wewe nitakacho kufanya leo wewe.
Kaka tusamehe.
Lakini Blaza Tony, mimi nakuomba wasamehe.
Kaka tusamehe.
Hawa watu wadogo tu. Hawajui tendalo hawa, wasamehe tu. Wasamehe, mimi nakuomba blaza wangu.
Twende Rashid. Wewe. Usitufate.
Lakini blaza ungewasamehe tu, mimi nakushauri.
Twende.
Wewe ndo mbishi wewe. Mimi nakwambia ukae naye makini, lakini unakuwa mbishi kama nini?